Kwamba suala la ardhi ni suala kuu miongoni mwa wanachama vuguvugu la Mombasa Republican Council MRC si siri tena. Swala hili halikuanza hivi majuzi, bali historia inabainisha kuwa utata huo ulianza mwaka 1887 pale kiongozi wa Oman Said Said alipokodisha maili 10 za ukanda wa pwani kwa kampuni ya Imperial British East Africa, na hivyo basi kuwafanya wenyeji kuwa maskuota katika ardhi yao wenyewe. Mwaka 1895 makubaliano baina ya Sultan wa Zanzibar Said Hamed bin Twain, Malkia Victoria na serikali ya Uingereza wakati huo yalitiwa saini ili kuona kuwa kisiwa cha Mombasa kingesalia chini ya himaya ya serikali ya Uingereza na kwamba serikali ya Uingereza ingesimamia shughuli za kisiasa na kibiashara katika kisiwa cha Mombasa. Na huo ukawa mtindo. Mwaka 1962, muda tu kabla ya Kenya kujinyakulia uhuru, mazungumzo yakaibuka kuhusu iwapo au la makubaliano ya mwaka 1895 yaondolewe. Ripoti ikatolewa na maafikio kuwa kwamba ukanda wa pwani haukuwa umeafikia kiwango cha kujikuza kiuchumi na kuwa bandari ya Mombasa ilikuwa muhimu sana kwa taifa la Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki. Kutokana na hilo, ikapendekezwa kuwa Sultan wa Zanzibar apewe fidia na kisha eneo hilo kufanywa kuwa sehemu ya taifa la Kenya. Sultan alihakikishiwa pia kwamba mahakama za Kiislamu zingetambuliwa nchini na hapo akakubali yaliyopendekezwa. Mwaka 1963 mazungumzo ya Lancaster baina ya serikali ya Kenya na serikali ya Uingereza yakazalisha maafikio yaliyofutilia mbali uwezekano wa ukanda wa pwani kutaka kujitenga, licha wito wa vuguvugu la Mwambao United Front kutaka kujitenga na kisha kuwa sehemu ya Zanzibar. Baada ya kujifahamisha haya, najua mtazamaji unajiuliza, je, MRC wanahusiana vipi na niliyoyasema? Wanadai kuwa na stakabadhi za mwaka 1963 zilizonakili kuwa kulikuwa na makubaliano mengine wakati huo na yaliyotiwa saini na hayati Mzee Jomo Kenyatta wakati huo akiwa makamu wa rais wa taifa na Mohamed Shamte wa Zanzibar. Kulingana nao, kulikuwa na makubaliano ya kukodisha ukanda wa pwani kwa miaka 50, muda unatarajiwa kufikia kikomo mwaka 2013. Wanavyoelewa ni kuwa serikali ya Kenya inapaswa kurejesha ardhi hiyo mikononi mwa watu halisia. Lakini ukweli ni kuwa hilo si kweli. Wito wa kujitenga ulifutiliwa mbali mwaka 1963. Kwa mujibu wa katiba, kifungu cha kwanza sehemu ya 5 na 6 kinasema kuwa kwa yeyote kujaribu kubadili mipaka ya Kenya ni kinyume cha sheria. Maana kwamba haja ya MRC kutenganisha mkoa wa Pwani kutoka Kenya ni kinyume na katiba, kwani kulingana na kipengee cha 3 sehemu ya 2 cha katiba ni kinyume na sheria kwa yeyote kujaribu kujitenga na kubuni serikali isiyoambatana na katiba. Zubeida Kome, KTN Leo.